I say ni Surprise Kitaa tena, niko kitaani kama nilivyokuambia, kama jina lilivyo Surprise Kitaa, mimi ndo the coolest kid in Kilimanjaro, asikwambie mtu mwanangu. Eh bwana, Phijema TV na zunguka sehemu mbalimbali kuongea na wana ambao wanajihusisha na biashara mbalimbali kitaa. Pia nimekutana na mshikaji wangu katika kitaa changu kuzunguka zunguka hivi Moshi Kilimanjaro hapa. Nakutana na mshikaji ambaye anapiga kazi ya dereva taxi. Ana mawili ya kuongea kuhusu biashara yake na mambo kadhaa kwenye maisha yake ambayo anapambana nayo. Alafu itakuwa hivyo yani. Niambie mshikaji wangu.
Aisee, poa poa.
Niambie kwanza jina unaitwa nani mwana?
Kwa jina naitwa Hitsan, kabla ya hapo nilikuwa naitwa Young C.
Isa, ni unajihusisha na biashara gani hapa town?
Mimi napiga mishe za taxi na fanya mambo ya mziki hapa.
Okay, kwenye biashara yako ya taxi, biashara kwa sasa hivi inaendaje?
Sasa hivi biashara ni ngumu, sababu unakuta toka ugonjwa uingie hii corona imeleta shida sana, sababu unakuta hii ni wiki ya hii kama wiki ya tatu hakuna movement zote zinazoendelea. Ni kwa wiki naweza nikaenda airport kama mara tatu, lakini ukienda kule airport unakuta hakuna kitu kinachoingia chochote, maana wageni hamna, waji tuwategemea kupata kazi kupitia wageni. Yep.
Oh, kwa hiyo mbishe za hapa na pale nini
Zinakuwa ngumu sana.
zinakwama aina fulani.
Zinakwama.
Na vipi kuhusu kujikinga na ugonjwa wa corona, wewe kama wewe unawaambiaje abiria zako?
Ya, na vitu vingi, kwa mfano kama na hii nani ya ku nani, mgeni akija hapa au abiria yote akija, naweza nikatumia hii hapa kumprotect na mambo mengine yakaendelea.
Home kabisa kwenye gari yani.
Ya, iko kwenye gari hapa.
Na vipi mask?
Maski unajua zile pale na zile, mimi kwa ufahamu wangu ninavyojua, ile mpaka mtu we pengine tayari umeshaambukizwa una ule nanili, sababu ile pale ukitembea, ukikohoa ama kuongea ile kwa watu ili na wengine wasipate.
Okay, basi njema sana, vizuri sana. Vipi kuhusu masuala, umeniambia ni mwanamuziki, vipi masuala yako ya muziki?
Yap. Nimefanya mziki Moshi na nyimbo zangu zinasikika redioni.
Muziki gani unapiga?
Nafanya mziki wa hip hop.
Hip hop.
Yap.
Jina lako la usanii unaitwa nani?
Hitsan au Young C.
Young C.
Yap.
Nishushie nyimbo kidogo kwanza, fuvu wa kofia wana wakuone pale hivi.
Yeah. Tumetoka mbali kwenye hii sayari, wengi wawajali kwani maisha ni safari. Suna jinsi gani tunavyo haso, sina habari na wale wenye viburi, kwani maisha lazima utafute ili kesho na kesho kutofike mbali. Ya, hili gonjwa ni tayari, ni hatari, limeshaingia katika hii dunia. So na wana jinsi gani wanavyotaabika katika haya maisha, ila one day najua tutafika. Tumombe Mungu mazee, hili gonjwa ni hatari.
Haya bwana, hatari sana mwana. Young C ananiambia kwamba ile gonjwa ni hatari, anajua kuchana ile noma. Kwanza mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja, waambie wana wanapatikana sehemu gani, alafu kuzipata nyimbo zako na kukupata wewe vizuri, waingie sehemu gani, sehemu gani, sehemu gani wakupate.
Ya, okay. Bado sijazipushi sana nyimbo zangu, lakini zipo na nyimbo nyingi ambazo nimezifanya na radio presenter Moshi FM, Kili FM. Basi kuna nyimbo ishasikika Dar es Salaam, Sibuka FM, watu kibao kule wakasikiza zile ngoma. Kwa hiyo bado na harakati nyingi zinazo za kupushi mambo ya mziki yaendelee.
Basi hatari sana. Mimi sina mengi ya kuongea na mshikaji, ingawa we mwenyewe umeshansikia bana, ameongea mambo yake. Kwa hiyo acha tuendelee na kupambana hapa kitaa, ndo muda wa kazi, au vipi?
Na sehemu zangu za kazi niko Double Road opposite na East Africa, ndo mishe zetu tunazifanya hapa. Mbali na game, ndo kama umeniona kwenye sehemu zangu ya kazi hapa, mambo mengine yanaendelea. So unajua mziki huwezi kustruggle kwa sehemu moja, lazima uwe na sehemu nyingine ya ku make money ili maisha mengine yaendelee.
Okay bana, mshikaji nakwambia ili kumpata, ukitaka usafiri wa taxi fika hapa Double Road, utapata usafiri mzuri sana popote pale unapoenda bana, utafikishwa. Na ukiingia kwenye taxi yake, ana mafuta ya kupaka ama dawa ya kuzuia bakteria ya COVID-19. Eh bwana, nikwambie kitu kimoja, acha niendelee na harakati za hapa na hapa, afu mshikaji naye aendelee kutafuta vichwa apige kazi, au vipi? Hii ni Surprise Kitaa kupitia Phijema TV.
Ili kutupata, ingia YouTube, andika Phijema TV, then subscribe, usiache kushare na kulike, afu comment yako ni muhimu sana. Once John Machibya ndo jina langu, ama the coolest kid, coolest boy in Kilimanjaro, hivyo yani.